Ya huduma ya kanisa la Yesu ni lango la uzima, kikiongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop James Mdoe. Hapa utapata mafundisho ya uhakika ya neno la Mungu yatakayojenga maisha yako ya kiroho, kukuinua.
Bwana Yesu apewe sifa. Somo letu la leo linasema vyombo vya Bwana vinarudi hekaluni. Vyombo vya Bwana vinarudi hekaluni. Haleluya. Mwambie jirani yako, vyombo vya Bwana vinarudi hekaluni. Vyombo vya Bwana vinarudi hekaluni. Haleluya. Oh, maisha na Yesu yanapendeza we. Oh, maisha na Yesu we yanapendeza we.
Napendeza.
Oh, maisha na Yesu we yanapendeza we.
Sana Yesu yanapendeza.
Oh, maisha, oh, yana mani maisha, oh, yana.
Na Yesu pendeza. Na Yesu pendeza.
Mwambie jirani yako, vyombo vya Bwana vinarudi hekaluni. Haleluya. Kila aliye mtumishi wa Mungu, Mungu anamuita ni chombo chake. Na hata mimi ninavyotumika hapa ni chombo cha nani? Cha Bwana. Na Mungu ananitumia tu mimi kama chombo. Yaani mimi sina la kujivunia lolote isipokuwa yeye mwenyewe anayenitumia. Ndio maana Daudi anasema, Bwana nitumie kama upendavyo. Anaweza akakutumia leo hivi, akakutumia kesho hivi, akakutumia kesho kutwa hivi. Lakini anakutumia kama chombo. Haleluya. Na inawezekana akakutumia kama kijiko, lakini kina umuhimu wake. Anaweza akakutumia kama stiki, lakini ikawa ina nini? Ina umuhimu wake. Lakini anaweza akakutumia kama kikombe au bakuli au sufuria au ndoo au pipa au gudulia kubwa. Lakini kila chombo kina thamani mbele za nini? Za Mungu. Mungu akaumba kila chombo na akakiona kuwa ni vyema, na anapenda kutumia kila chombo kwa jinsi ambavyo amepanga akitumie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nasema tena, Kristo Yesu apewe sifa. Mungu anapopanga kutumia chombo, hapendi mtu mwingine akitumie. Hapendi mwingine yote atumie. Haleluya. Nisikie amina mahali. Nisikie nikwambie, kwa familia yoyote yenye hekima na busara, huwa kwenye familia kuna chombo cha baba.
Amen.
Lakini pia wengine kuna chombo cha mama. Nilifika nyumba nikakuta vikombe vina majina ya familia vyote. Nilivyoona vimepangwa pale nikasema sijui cha Mdoe kipo hapa. Lakini baadaye mimi nikaletewa plain cup. Plain cup, yani nikaletewa kikombe hakina hata nini? Hata ua hakina. Nikasema Mungu nisaidie. Kumbe ni kwa sababu mimi hapa sifanyeje? Sijulikani humu ndani. Lakini kila katoto jeni kakikombe kake yako atumii mtu. Kuna mahali unafika unasema bana, hiyo sahani ni ya baba. Najua je kusikia hiyo kitu? Nani ameshawahi kusikia hiyo kitu? Anasema jamani, hapana, wewe hicho kiti ni cha baba.
Amen.
Na kweli watu wakifika pale wanawekwa pembeni ili hata kama baba hayupo, lakini cha baba. Haleluya.
Amen.
Manake ni nini? Muda wote wakiona kile kiti wanaona uwepo huyo nani?
Baba.
Huyo baba yupo.
Bwana Yesu apewe sifa tena.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Kila chombo Mungu anachotumia hapendi mwingine akitumie. Nikawa nawaza tu ile familia, ningekuwa ningechukua kikombe cha hako kajeni yako, ningechukua nikamwambia nipe ninywe, na nikadogo. Unafikiri kangekubali?
Hapana.
Si ungeweza kuleta ugomvi kwenye hiyo familia. Lakini mimi nikapewa kikombe halina hata ua. Na ni la zamani zamani, lakini mimi nikapiga chai vizuri. Kwa sababu gani? Nina roho wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Sasa Mungu akitumia vyombo vyake huwa hataki mtu aviguse. Hataki mtu aguse chombo chake. Mbaya zaidi, shetani yeye akishaona vile vyombo ni vya Bwana, na yeye anavitaka avitumie. Yaani yeye anahakikisha anavitumia. Inawezekana chombo hiki ni cha uinjilisti, kilipewa maneno mengi ya kuhubiri mtaani. Shetani anakigeuza anakitumia yeye kwa ndio chombo cha masengenyo makubwa kanisani. Lakini mbingu inasema ni chombo changu hiki. Mungu anasema huyu ni wa kwangu, nitamtumia yeye. Lakini unashangaa huyu ambaye angetumiwa na mbingu ndio huyu ambaye anafanya kazi za ibilisi. Na wengine wamemwagwa makanisani, wamejaa. Tuimbe nyimbo wamo, tutoe sadaka wamo, tumshangilie Bwana wamo. Lakini kumbe wanatumiwa na adui mumu. Na ole wake ukutane na mtu ambaye amepandwa kanisani halafu anatumiwa na shetani. Yaani utaomba po. Anajua kuyasema ya watu wa kanisani huyo. Anajua wa kwanza mpaka wa mwisho. Na kila mgeni anayefika anataka awe naye karibu. Yaani kae mbali, unaona kama nitarushiwa mawe huko. Haleluya tena. Yaani hata mgeni akija leo, unaitwa nani, umetokea wapi, lele lele lele. Anataka tu ampate nini? Data zake ili azipeleke kwa mwingine. Anajua anataka kujua watu wote kanisani. Utajuaje watu wote kanisani kama wewe sio mbea? Haleluya. Mimi mwenyewe tu hapa ni kuhani, siwajui wote. Shauri yako kama hutaki kuelewa hicho. Haleluya. Na ndio maana nakwambia jitahidi utambuliwe na nani? Na madhabahu. Na askofu akutambue, na mama askofu, wazee wa kanisa kutambue. Jitahidi. Viongozi wa kanisa kutambue, jitahidi. Haleluya, haleluya tena.
Amen.
Mungu akishaandaa vyombo vyake vitumie, ana wivu navyo. Akiona mahali kinachukuliwa, Mungu anafanya vita. Hebu tusome kidogo kwenye kitabu kile cha Danieli sura ya 5. Danieli sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5 inatosha.
Amen.
Soma.
Danieli sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
Belshaza mfalme
Belshaza mfalme
aliwafanyia wakuu wake 1000
akaiandaa karamu kwa wakubwa wake.
karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao.
Rudia tena.
Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000
Ehe. Ehe, wakuu wake elfu, maelfu.
karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao.
Ndiyo. Akanywa divai mbele ya elfu hao.
Belshaza alipokuwa akionja ile divai,
Belshaza alipokuwa akionja ile divai,
akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha.
akasema hapa nakula na kunywa divai, lakini kuna utamu siupati. Sema amina mahali.
Amen.
Mwamshe huyo hapo. Haleluya.
Amen.
Jamaa ameandaa sherehe nyumbani kwake, anakunywa divai. Alipokuwa anakunywa eti kuna utamu haupati vizuri. Akawaita nini? Maelfu wale viongozi wake. Halafu akamwambia, sikilizeni, mimi ndio mfalme hapa. Nendeni makanisani.
Mkifika kule kila yale mabakuli, vikombe wanavyofanyia, wanavyonywea watumishi wa Mungu, na mimi nileteni hapa.
Amen.
Hebu soma tuendelee.
Akaamuru avilete vile vyombo vya dhahabu na fedha
Akaamuru aletewe vyombo vya dhahabu na fedha.
ambavyo baba yake Nebukadneza
Hebu sikia kitu ambavyo baba yake Nebukadreza
alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu,
yeye alivitoa kwenye hekalu la Sulemani lililoko Yerusalemu,
ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea.
ili kwamba mfalme na wakuu wake na watu wake zake na wake wapate kunywea.
Basi wakavileta vyombo vya dhahabu
Nisikie nikwambie kidogo, kuna kamstari kamekaa pale kama kako short, lakini kako na nguvu. Anasema hivi, Nebukadreza yeye alikuwa ni babake na Belshaza. Nani anakumbuka hiyo story? Sasa yeye alipokuwa mfalme akasema vyombo vinavyohusu madhabahuni msiguse, pelekeni wapi? Hekaluni. Akavichukua vyote vyombo akavipeleka wapi? Hekaluni. Alipopeleka hekaluni, Belshaza mwanae anasema hapana, vile vyombo alivyopeleka baba kavileteni vyote tuvinywe hapa kwenye sherehe. Unanielewa hicho kitu? Yaani maana yake kuna watu Mungu anawaleta kwenye nyumba ya Mungu kama vyombo vya nini? Vya Bwana. Sasa kuna mashetani, watu walioingiwa na miungu ya familia au mizimu ya ukoo, na wao kazi yao ni kuvitoa vyombo vya nani?
ya Bwana,
Vya Bwana kanisani. Halafu wanavipeleka wapi? Nje. Ehe.
wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu
Wakanywa divai, wakaisifu miungu yao ya dhahabu na ile miungu ya fedha na miungu ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe.
na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Saa hiyo hiyo
Saa hiyo hiyo walipokuwa wanakunywa, wamemkasirisha nani? Jehova. Wamemkasirisha Mungu wa madhabahu, wamemkasirisha Mungu wa hekaluni. Saa hiyo hiyo
vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu
Belshaza anakunywa juisi, mahawala zake wanakunywa juisi, wasaidizi wake wanakunywa juisi, na wake zake wanakunywa. Anasema saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mwanadamu.
vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme,
Vidole vilikuwa vikiandika katika nyumba ya enzi ya mfalme, vidole
mahali palipoikabili kinara.
mahali palipokabili kinara cha Nebukadreza, cha Belshaza.
Naye mfalme akaona kitanga cha mkono
Naye mfalme akaona kile kitanga kwenye ukuta uliokuwa unaandika.
ulioandika. Amen.
Haleluya. Endelea tena chini kidogo pale. Endelea chini tena kidogo.
Ndipo uso wa mfalme ukambadilika,
Ndipo Belshaza akabadilikwa na uso,
fikra zake zikamfadhaisha,
fikra zake zikafadhaika,
viungo vya viuno vyake vikalegea,
viungo na mikono yake ikalegea. Huu mkono umetokea wapi? Hivi viganja ndani ya ukumbi wa mfalme vimetokea wapi?
magoti yake yakagongana.
Magoti yake akagongana gongana. Huu mkono umetokea wapi?
Mfalme akalia kwa sauti kubwa,
Mfalme akalia kwa sauti kubwa,
akaamuru walete wachawi,
akaamuru aitwe wachawi,
Wakaldayo na wanajimu.
Wakalidayo na wanajimu.
Mfalme akanena akawaambia, mwenye hekima wa Babeli,
Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli,
mtu awaye yeyote atakayesoma maandiko haya
atakayesoma tu, soma haya maandiko yaliyoandikwa na huu mkono uliojitokeza ghafla, uliokaa juu ya ukuta
na kuionyesha tafsiri zake,
na kuonyesha tafsiri zake,
atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau
huyu atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau
na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni
na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake,
mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme.
naye atakuwa mtu wa tatu katika nini?
Ufalme.
Sema amen.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Biblia inasema Belshaza akaogopa. Kwa nini ameogopa? Ghafla umetokea nini? Mkono. Mkono unaandika maneno kwa haraka. Akawaita Wakaldayo na wasoma nyota na wanajimu, akawaambia, hebu niambieni, huu mkono nani kauleta? Lakini kwa nini unaandika haraka? Lakini hebu nisomeni haya maandishi, mkono unasemaje na tafsiri yake ni nini? Wale wasoma nyota, wachawi na Wakaldayo walipoangalia wakashindwa kupata. Biblia inasema akaja mama mmoja akamwambia, sikiliza, Mambo kama haya huwa hakuna mtu mchawi wala mnajimu anayeweza kuyatafasiri, isipokuwa kwenye nchi yetu hii ya Babeli kuna mtu mmoja, roho ya miungu huwa inakaa ndani yake. Huyo mtu mmoja anasema ndani yake kuna roho ya nini? Ya miungu mitakatifu.
Amen.
Huyu mama anamwambia mzee, usihangaike, kuna mtu mmoja ndani mwake kuna roho za miungu mitakatifu. Huyo tukimuita hapa atasoma haya maandiko.
Amen.
Akasema niitieni basi huyo mtu. Ndipo akamfuata huyo Danieli. Walipomfuata jamaa akaenda pale. Alipoenda pale wakampeleka pale kwenye ukuta. Walipompeleka kwenye ukuta akaanza kuangalia. Tio Belshaza anatetemeka. Danieli anamwambia mfalme, mzee, usiwe na hofu. Wewe nisikilize mimi, nitakachokuambia ndio kinachotamkwa pale. Belshaza akawa anataka kujua Danieli anatafsiri vipi. Akaenda pale ukutani, akaangalia, akasema haya maneno yameandikwa hivi: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Akamwambia sawa, lakini tafsiri ya haya maneno ni nini? Akamwambia Mene maana yake ufalme wako wote umeshapimwa, uko kwenye mizani. Tekeli maana yake ufalme wako umeonekana ya kuwa umepungua. Peresi maana yake kwamba ufalme wako umenyang'anywa wewe, wamepewa Wamedi na Waajemi. Belshaza alipoambiwa vile akasema sasa nifanye nini? Akamwambia cha kupasa ni kutambua kwamba Mungu aliye na hekalu Yerusalemu, aliyeachiliwa vyombo vyake ulivyoviharibu, ulivyovichukua ukavifanyia vitu vingine vya uovu, Mungu atainuliwa milele yote na wewe miungu yako itaharibiwa. Akaanza kumwambia habari ya nini? Ya nguvu ya madhabahu ya mbinguni. Na hata mchana wa leo, sikia nikwambie, kuna vitu vimekula maisha yako lakini havijui kama wewe ni chombo cha Bwana.
Amen. Amen.
Na kuna watu wamekushikilia maisha yako, hawajui kama wewe ni chombo cha Bwana. Lakini leo kumbe Mungu, kila mtu anayegusa chombo chake huwa Bwana anaghadhibika, halafu anashuka kwa mkono ulio hodari, kwa mkono wenye nguvu, kwa mkono wa uweza. Yaani maana yake kila yeyote atakayekuwa anakushika wewe kama chombo cha Bwana, kuna mkono mchana wa leo utashuka na kupiga kila aina ya madhabahu na kila aina ya ushirikina na kila aina ya uchawi ulioshikilia nguvu zako mahali fulani.
Amen.
Haleluya. Unaweza kushangaa mtu ni mtumishi wa Mungu kabisa, lakini anayopitia ukimwangalia unasema hii ni nini? Anakuambia tu mtumishi bado. Anajitia moyo, anasema napambana. Mtumishi ni mapambano. Tukaweka kaneno kitu wale, mtumishi ni majaribu. Mimi leo nataka nikuambie achana hivyo vitu, hizo slogan za kilokole achana nazo. Nataka nikuambie tu kwamba Mungu ana wivu na vyombo vyake. Hata kama amegusa wewe ni kijiko, wewe ni stiki, wewe ni uma. Nasema mkono wa Bwana utakuwa juu ya huyo mtu aliyeshika maisha yako. Mkono wa Bwana utakuwa juu ya huyo aliyeshika maisha yako. Hakuna mwenye nguvu ya kuweza mkono wa Bwana. Mungu akiona chombo chake kinaharibiwa mahali, atashusha mkono. Na Biblia inasema mkono wake ni mkono wenye nguvu, ni mkono wenye haki, ni mkono wa kuume, ni mkono wenye uweza. Kwa hivyo hakuna mzimu, hakuna uchawi, hakuna uganga unaweza kushika maisha yako.
Yes.
Aliyenielewa na aseme amina katika jina la Yesu.
Amen.
Wanapendaga kukushika ni kwa sababu huna tegemeo mahali. Leo utawaambia tegemeo langu mkono. Utawaambia tegemeo langu ni mkono. Watoto wako hawatashikwa na mizimu ya ukoo. Watoto wako hawatashikwa na wachawi wa familia. Watoto wako hawatashikwa na waganga wa kienyeji. Nasema mkono wa Bwana utakaa juu ya kila mwenye mateso, hatapigwa aliyeshikilia maisha yako.
Hey.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Wako watu wanashikilia, anashika wewe, anashika mumeo, anashika mtoto, baadaye unashangaa familia yote ni aombaomba. Lakini kumbe Mungu kwenye hiyo familia amewafanya kuwa watumishi wake. Anasema katika hiyo familia hata kama ina udogo vipi, nina majitu humo nimeyaweka, lakini hao watu waliotengenezwa kama vyombo vya Bwana ndio hao ombaomba. Hata hivi kumekucha leo amekuja kanisani, hajui hata jioni inakuwaje yani. Hujasema amina ikieleweka mahali.
Amen.
Hajajua hata jioni itakuwaje.
Na hiyo kitu nasema naikomesha leo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Nasema hiyo ya kutojua kesho inakuwaje naikomesha kwa jina la Yesu.
Yes, amen.
Nasema habari ya kwanza kujua kesho nitakula nini naikomesha katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu atajaza ghala zako.
Yes.
Nasema store zako za vyakula zitajaa. Nasema akaunti zako nazo zitajaa.
Amen.
Mungu ataachilia mema kwa watoto wako.
Amen.
Watafaulu mashuleni, watakuwa wasomi wanaoshinda.
Amen. Yes.
Pigia Yesu makofi, sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu ana wivu na mtu wake akionewa. Bahati mbaya wewe haujui kama Mungu ana wivu na wewe. Ana wivu. Biblia inasema walipochukuliwa wana wa Israeli wakapelekwa Misri, wakawekwa hapo Misri. Biblia inasema walipokuwa hataki kuwaachilia Farao, wachawi ndio wakaangalia juu ya anga. Kumbe Mungu kila mahali ambapo mtu wake haachiliwi, yeye huwa anaachia mkono wake.
Amen.
Haya. Nataka kuambia habari za mkono wake. Sikia nikwambie, hata Yoshua hakuweza kusukuma ukuta wa Yeriko. Yoshua yeye aliambiwa tuwe timiza nini? Ukamilifu wangu namba 7.
Amen.
Zunguka mara 7 huo ukuta. Na siku ya 7 izunguke tena mara 7. Kitakachoangusha ukuta hakikuhusu wewe. Wewe ile raundi ya 7 kaa mbali sana.
Yes.
Maana ukuta utang'oka mpaka na mizizi yake, mpaka misingi yake itang'oka.
Amen.
Nataka nitamke mchana wa leo, kwenu kuna uganga leo tunaukomesha uganga wa kienyeji.
Amen. Yes.
Kwenu kuna uchawi leo tunaukomesha uchawi wa kichawi.
Amen.
Nasema unakoma kwa mkono wa Bwana ulio hodari. Bwana ana uwezo wa kiungu, sema amina kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kuna vitu vinakamata watoto. Unashangaa unasomesha alafu baadaye mtoto anakuwa hapo nyumbani. Kila saa anakusalimia ujambo mama. Alafu mpaka ndevu zinabadilika huko hapo nyumbani. Mwambie sio mimi.
Yes.
Mwambie mimi ninao Bwana wa majeshi.
Amen.
Mwambie Bwana wa majeshi ni Mungu wangu. Mwambie Bwana wa majeshi ndio mfalme wangu.
Amen.
Inatakiwa mtoto ukisomesha tayari kamefika la sita unajua kanaelekea wapi.
Amen.
Kama ni karubani unajua kama ni karubani.
Yes.
Kama ni kafanya biashara unajua kama ni kafanya biashara. Kama ni kainjinia unajua haka kanaenda kwenye ukua ka engineer. Lakini sio mtoto anakuwa mpaka form 4 hujui direction. Kuna mahali mkono wa adui umemshikilia. Lakini mkono wa Bwana ulio hodari na vitu vitaumana leo. Itajulikana kati ya Mungu wa mbinguni na Mungu wa bahari nani mwenye nguvu. Nasema itajulikana kati ya Mungu wa mbinguni na Mungu aliye wa mizimu ya kwenu nani ana nguvu.
Amen. Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema tena amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Elia akawaambia na ijulikane leo kama Bwana ndiye Mungu, na ijulikane leo. Kuna wakati naona ukalinga tu unasema nataka Mungu wangu ijulikane. Sio unaenda mahali unatembea kama vile unaogopa. Na nimewaambia marufuku watu wa Yesu langu lazima kutembea kama mnakufa saa hizi.
Amen.
Hata makofi hajasema pale. Ongeza amina katika jina la Yesu, ongeza amina katika jina la Yesu, ongeza amina katika jina la Yesu. Ni marufuku watu wa Yesu langu lazima kutembea kama vile unaenda kufa sahihi. Nataka kama ni mdada wa Yesu langu lazima atembee kwa kishindo.
Yes.
Alafu kama ana pozi zake aziweke zile pozi za Kiyesu. Alafu kama na namna madaha afanye madaha barabarani.
Amen. Yes.
Nasema kama ni kijana atembee wa Yesu langu lazima akiwa anajiamini. Sema amina katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunaye Mungu aliyeshinda kifo na mauti.
Yes.
Kila kilichoshika maisha yako leo kitashindwa. Waliokamata kazi yako itashindwa.
Amen.
Waliokamata watoto wako watashindwa.
Amen.
Waliokamata ndoa yako watashindwa.
Amen.
Walioshikilia elimu yako watashindwa. Pigia Yesu makofi, sema amina.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, hata kama kashati ni kamoja, kuna namna kakuwafanya kashati kajulikane kwamba jamaa ana kashati kakali. Leo kama umeachilia mikono, kesho unakunja ukutana nao.
Yes.
Si ndio kale kale tu. Sema amina katika jina la Yesu. Kuna namna atakukanyosha upanga kashati kale. Kesho unakanyosha namna hii, kesho kanakuwa na ua la pasi hapa mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akakupe mema binti yangu, Mungu akakupe baraka.
Amen.
Nasema neema ya Bwana ikuangazie mahali kote. Mkono wa Mungu akutetee mchana wa leo.
Amen.
Kila aliyeshikilia familia yako atapigwa na mkono wa Bwana leo.
Amen. Yes.
Kila aliyeshikilia watoto wako atapigwa na mkono wa Bwana leo.
Amen.
Aliyeshikilia huduma yako atapigwa na mkono wa Bwana leo.
Amen.
Aliyeshikilia ndoa yako atapigwa na mkono wa Bwana leo. Nenda ukapokee baraka.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Leo nataka nione mtu anayesema kwenye familia yetu hatueleweki, yaani ni mimi tu niliolewa. Yaani wengine hawana waume. Yaani leo Mungu wangu ijulikane kama upo. Yaani nataka mtu anayemwona kwamba hadi kwetu hakuna matajiri, yani haiwezekani ukao unasali Yesu lango la uzima halafu hujawahi kuiona milioni 100.
Amina.
Nasema mikono yako ipokee milioni 100. Mikono yako ipokee pesa nyingi. Kila mkono uliofungwa kishirikina, Mungu akakupe baraka tele.
Yes.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Mikono yako ipokee baraka tele.
Amen.
Mungu akakupe mema mengi.
Hey.
Mikono yako iweze kutunza pesa nyingi.
Yes. Yes.
Bwana akakupe baraka nyingi. Pigia Yesu makofi, sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Amen.
Pokea neema mwanangu. Sikia nikwambie, kuna namna ambavyo unaweza kuangalia familia yenu. Halafu ukiangalia familia yote unakuta hakuna mwenye nini? Mwenye mshiko. Mwambie leo ni mwisho. Yaani kila mtu kalogwa. Anayeanzisha biashara inakufa. Anayeanzisha mtaji unakufa. Halafu wewe uko hapa Yesu lango la uzima. Nataka niwatangazie leo tunaye Mungu.
Yes.
Nasema tunaye Mungu. Tunaye Mungu aliyeshinda kifo na mauti. Kama mauti haimkumweza, sembuse ile uchawi babu yako, tunguli ya babu yako, leo itaharibiwa kwa jina la Yesu. Nilienda mahali nikamwombea mtu mmoja. Yule mtu akatapika kufuli kubwa sana. Kufuli. Anasema familia yote, mamizimu anasema tumemfunga familia yote. Halafu ile kufuli tukatumbukiza ndani ya nini? Hivi unaweza kuelewa hicho kitu? Kufuli imetumbukizwa ndani ya mtu. Kufuli lenyewe la shaba. Hey. Tumefika pale hiyo familia nakwambia. Yaani wao wenyewe wanajua kula tu mchana, lakini jioni hawajajua watakula nini. Ni mpaka tena watoke, halafu warudi jioni wamepata sijui ndizi sijui wanakula. Asubuhi hakujajulikana. Ndio maisha hivyo hivyo. Halafu pale nyumbani, yani watoto wote wa kike wameleta wajukuu hapo watano, sita, wa saba. Nikaambiwa mzee, twende pale. Nikaambia twendeni. Akaniambia yule mchungaji, hii familia imeteseka. Hakuna hata mwenye namna yeyote ya kusaidia mwenzake. Nikasema Mungu lazima hiki kieleweke leo. Na ijulikane leo kwamba uko Mungu anayeweza. Ijulikane kwamba uko Mungu anayeshinda. Tumefika pale, huyo sasa ambaye ndiye amemezeshwa kufuli, ndio muongeaji huyo. Wenzake akitaka mnaenda kanisani kufanya nini? Wale waongo hao. Kumbe ana kufuli ndani. Waongo hao walokole, waongo. Si unajua hiyo? Kajitu akajui kama kamekewa mawe ndani. Kanaongo. Wewe kila kitu usiende, waongo hao. Wewe una kufuli wewe. Ndio maana unakataa wenzako wasiende kanisani. Hebu sema makufuli yafunguke leo.
Makufuli yafunguke leo.
Makufuli yatoke leo. Nasema yafunguke leo.
Makufuli yatoke. Makufuli yafunguke leo.
Sema kila aina ya kufuli lililofungwa kwenye familia yangu, kwenye uzao wangu, kwa watoto wangu, leo lazima lifunguke.
Kila aina ya kufuli iliyofungwa kwenye familia yangu, kwenye uzao wangu, kwenye wangu, leo lazima lifunguke.
Liachie ukoo wetu, liachie ndugu zangu, liachie biashara yangu, liachie kazi yangu, liachie huduma yangu.
Liachie ukoo wenu, liachie ndugu zangu, liachie biashara yangu, liachie kazi yangu, liachie huduma yangu.
Kila aina ya kufuli, kufuli la kichawi, kufuli la mazingaombwe, leo lazima livunjike kwa mkono wa Bwana ulio hodari.
Kila aina ya kufuli, kufuli la kichawi, kifuli la mazingaombwe, leo lazima livunjike kwa mkono wa Bwana ulio hodari.
Sema ameni katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tunaomba pale, hataki kuja. Anasema ndio mmemleta mchungaji wetu. Kembamba kamenyoshwa na kufuli liko ndani linakula afya tu. Nikamwambia watu, wakamwambia nani dada nani, mbona uji wewe? Wakakaita, akakuja. Mimi nahubiri, nasema neno la Mungu, kenyewe kama hakapo. Ngoja nikupe password mwanangu. Ukiona kanisani unahubiri alafu na mtu kama hayupo, anakufuli. Ukiona uko kanisani ni kama mtu hayupo, kama hayupo vile, anakufuli ndani yake. Ni mkono wa Bwana uje juu yake, mtu afanyeje? Afunguliwe. Kuna mtu yupo tu mara kama hamwangalii mchungaji, kama hayuko na mchungaji, ana kufuli. Haleluya. Yeye akawa tu mambo mengi, mambo mengi. Sina nasoma neno, naandaa ujumbe. Yeye ana mambo mengi. Kumbe ana nini? Likufuli. Roho Mtakatifu akaniambia kabla hujaombea wote hawa, muite huyu dada yao mkubwa. Mimi ajifanya unajua ile nani wewe njoo, mimi au huyu? Wewe njoo. Akaja pale nikamwambia nyosha mikono juu. Akanyosha mikono juu. Piga pawa ya kwanza. Pawa ya pili nikasema tatu. Sasa si mwembamba na kufuli ilikuwa kubwa sana. Kubwa sana. Wale wanaotumia ile Facebook ya zamani wanajua hiyo kitu. Niliweka hiyo ushuhuda kwenye Facebook. Kufuli kubwa kweli kweli. Kubwa.
Linapanda, eti familia yote imefungwa yote. Wachawi. Wachawi noma. Kumbe unaweza kutembea wewe kuna kufuli tu mtu analo na mkono naye mnatembea naye. Kumbe na kufuli. Ni heri hata lingekuwa kama ile nini ile kule kwetu Sambani kuna zile zinafungwa kama kwenye ng'ombe zile. Gilingi unajua zile. Na usukumani zipo huko kwenye mbwa zile. Unajua ile mnaanza kujua kwamba aliyefungwa ni huyu. Tumtenge. Sasa ile hujui ngoma iko silence iko wapi? Iko ndani. Tukapiga kaanza kujigoa. Tukapiga kaanza kujigoa. Anajigoa. Makozi mazito yanatoka. Makozi mazito yanatoka. Ghafla tukaona vitu vinatoka. Mdomo itanuka hivi. Sasa shingo ni ndogo lakini unaona kuna kitu linapanda hapa. Piga piga, maana ukimwacha likikaa hapo atafia hapo. Tukasema lazima tulazimishe lifanyeje? Lichomoke hili. Mpaka nikasema kweli mkono wa Bwana ni mkono ulio hodari. Mpaka nikasema kweli ni mkono wa Bwana ni mkono ulio hodari.
Amen.
Nilipoliangalia pile nikakuta limefungwa, liko fungo. Jamani sasa funguo hakuna. Wakaniambia mchungaji, tunaomba kesho jioni uje tutafute funguo. Haleluya. Tukaenda kesho jioni, hata ilikuwa tukutumia shida, funguo vikachomoka tukwele. Amesema dada kwa vile pale. Tukachukua zile funguo ni mpya kabisa kama zile kutumika. Kuchomeka hapa zinafungua ile kufuli. Na mimi nikatangaza nikasema hii familia kuanzia leo imefunguliwa katika jina la Yesu kwa mkono wa Bwana ulio hodari.
Amen.
Tangu hapo hiyo familia sasa hivi kila mdada anajielewa. Yaani walikuwa tu wao anatoka anazaa tu analeta. Ala haoni shida. Sasa hivi ukimwambia dada vipi, anakuambia unasemaje? Unaeleweka? Hajanielewa ndio maana hajasema amina. Unajua wewe unakuwa mrahisi kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu anakufuli mahali. Leo umwambie Bwana, mkono wako ni mkono wenye nguvu. Mkono wako ni mkono hodari. Mkono wako ni mkono wa kuume wenye nguvu. Kila aina ya kifungo kilichofungwa kwenye familia yetu kifunguke kwa jina la Yesu. Alafu uone ghafla tu kama mjafunguliwa. Na yule anayekuambia ameokoka, waongo hao, yule leo mpointi. Mpointi yule, si mama mdogo, shangazi, bibi mkubwa yule mpointi. Yule babu, yule mjomba, yule mpointi. Wanajua vingi wale sana. Halafu anaambiwa usiseme. Haleluya. Palikuwa na watoto wa kike 6 ambao hawajaolewa, sasa hivi watatu wameshaolewa. Na wote wametuma sadaka ya shukrani. Sasa baba, tumeolewa na tunapendwa. Nina watoto 4 lakini kaniona kaniambia ananipenda sana na watoto wangu.
Amen.
Makufuli akishafunguka hata uwe na 7 bado hujachelewa bado. Cha msingi ni kufuli lifanye nini?
Lifunguke.
Haleluya.
Amen.
Wakiakataa mikoa mingine kukuoa utaolewa Tanga. Tanga tunasema ukipenda boga penda na ua.
Na ua lake.
Hata uje nao 70 nitawaamuru kwenye ulimwengu wa roho vijana wa Tanga waje wakuoe. Katika jina la Yesu. Hujachelewa bado, mpigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Wewe umekaa kanisani kama vile unatamani vipi?
Amen.
Eti na watoto 4. Kwa nini hawana kuhusu nini? Tunaye Mungu mwenye mkono ulio hodari.
Yes.
Watapigwa leo, atakuja mtu kutoka kule. Yeye haangalii hesabu, anaangalia upendo wa agape wa ndani.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema mimi ni chombo cha Bwana.
Mimi ni chombo cha Bwana.
Leo lazima niwe huru.
Leo lazima niwe huru.
Lazima nirudi hekaluni.
Lazima nirudi hekaluni.
Lazima nirudi madhabahuni.
Lazima nirudi madhabahuni.
Maana mimi ni chombo cha Bwana.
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 Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema Belshaza alipoambiwa kwanza ufalme wako umepimwa, halafu umepungua, halafu hautakuwa nao tena wewe, wamepewa Wamedi na Wajemi. Akasema cha kufanya, embu osheni haraka bakuli zao, osheni haraka vikombe vyao, rudisheni madhabahuni, kavipangeni vizuri. Nimekosea vile, kumbe ni vya madhabahuni. Nasema na yeyote aliyekugusa maisha yako, namtangazia kwamba wewe ni wa madhabahuni.
Yes.
Aachie arudishe mara moja. Nasema aachie arudishe mara moja.
Amen.
Aachie arudishe mara moja.
Amen. Amen.
Aliyeshikilia ndoa yako, aliyeshikilia afya yako, aliyeshikilia watoto wako, aliyeshika huduma yako, ninamwamuru kwenye ulimwengu wa roho saa hii, aachie arudishe mara moja. Wewe ni chombo cha Bwana cha madhabahuni. Haleluya, haleluya. Kuanzia leo utatembea kama vile giant.
Haleluya. Aliimba mwimbaji mmoja akasema, anabadilisha, anafanya mambo, historia ya jana isikusumbue, historia ya jana we isikusumbue.
Isikusumbue.
Yaani kichwani mwako mmejaa historia, unajua mimi nimeachwa we. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kahaba Rahabu alikuwa na watoto 6, lakini Simeoni akasema twende zetu.
Amen.
We unao 6. Nasema we unao 6. Ako kamoja kanakusababisha unatembea hivi kinyonge kinyonge, usiletee uchawi hapa.
Hapana.
Kama ni mdada, tembea kwa pozi zako hivi.
Yes.
Nenda sokoni, weka handbag yako vizuri. Waambie una Bwana wa majeshi aliye na nguvu, aliye na uwezo, ndiye Mungu wangu. Pigia Yesu makofi, sema amina.
Amen. Amen.
Hey!
Yes.
Mkono wa Bwana ni mkono wenye nguvu. Kila kinachozama kwako leo kitaibuliwa na mkono wa Bwana.
Yes.
Nasema kama ni biashara inazama, Bwana atainua tena. Nasema kama ni ndoa inazama, Bwana atainua tena.
Amen.
Nasema kama ni huduma inazama, Bwana atainua tena.
Amen.
Nasema kama ni kibali, Bwana atainua tena.
Amen.
Kila kitu kitainuliwa tena na mkono wa Bwana ulio hodari.
Amen. Yes.
Pigia Yesu makofi ya shangwe katika jina la Yesu.
Woo! Amen.
Haleluya. Nimeenjoy siku moja marais hapa akapokelewa nani? TB Joshua. Hapa kakaa nani? Kikwete. Halafu hapa kakaa hayati Magufuli. Wanampokea nini? Airport. Kumbe TB Joshua akitembea anaona kama miguu yake isikiki. Akavua miguu na viatu akamwambia, hebu shikeni. Hawajajua kwamba mimi ni mtawala, nina mtu mwenye nguvu. Akatembea pekupeku kuanzia pale airport. Anawaambia twendeni wote kwa nani? Kwa Mzee Lowassa. Amenuna kwa sababu hajapata nini? Hajapata urais. Twendeni nikaongee naye maneno ya upendo. Kwa hiyo huku Kikwete huku Magufuli wanampeleka nani? TB Joshua, mwamba. Yaani mtu wa Mungu, chombo cha Bwana.
Yes.
Akaanza kutembea pale airport hivi. Hata wewe kama una Bwana mwenye nguvu, tembea kama jasiri mahali.
Yes.
Tembea kama jitu ambalo limebarikiwa mahali.
Yes.
Acha kutembea kama unaogopa ardhi.
Amen. Amen.
Unajua walokole wa zamani walikuwa wakitembea, nimeokoka. Mimi yani nimeokoka, anataka kufa tu muda wote. Bwana yuko karibu. Kwa hiyo yuko karibu na tutembelea hivyo wewe. Haleluya. Haleluya tena. Biblia ninayosoma mimi inaniambia kama ilivyo siku za miti mbuyu, ndivyo itakavyokuwa siku za wacha Mungu wangu, wasema Bwana majeshi.
Yes. Amen.
Nasema hakuna mtu anayekufa kesho wala kesho kutwa wala mtondogoo.
Yes.
Hata kama wamesema ugonjwa ulionao ni wa mauti, natangaza huna ugonjwa wa mauti wewe.
Amen. Amen. Yes.
Wewe una afya tele, sema amina kwa jina la Yesu.
Amen. Woo!
Ayubu anasema, Ayubu 5:27 anasema kama ulivyo mganda wa ngano kwa siku zake, ndivyo alivyo watu wangu. Jamani, mganda wa ngano unakaa miaka 400.
Amina.
Halafu wewe unaanza kuogopa ogopa. Unajua nakwambia, huu mtaa ninaokaa hahami mtu mtaa hapa. Hatuhamishi biashara hapa. Sisi tunafungua malango ya wateja.
Amen. Amen.
Tunafungua malango ya watu wa biashara.
Amen.
Tunaachilia kibali juu yako.
Amen.
Tunaambia watu waje mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Yes. Yes.
Waje kwenye duka lako, waje kwenye mgahawa wako, waje kwenye hoteli yako, waje kwenye biashara yako.
Amen. Amen. Yes.
Sema waje.
Amen. Waje. Woo!
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hii habari mimi nitahama au mtaa, hujamjua mwamba. Nataka nikwambie yuko mwamba. Yeye ni mwamba wa vita. Kutoka ile ngapi 3:15 anasema yeye ni Bwana wa vita na hili ndilo jina lake. Ibrania anasema yeye ni moto ulao. Kama yeye ni moto ulao unakimbia nini sasa? Kila kilichochimbiwa chini ya ardhi, mahali unapokaa, ukirudi nyumbani utakuta kimechomoka.
Amen.
Amina yako imekuwa ni ndogo sana. Nasema kuna vitu wamevichimbia kwenye nyumba uliyojenga, unayopanga, wameweka chini.
Amen.
Ukifika nyumbani vitaona vimepasua lami, vimepasua tiles, vitatoka, maana mkono wa Bwana ni mkono ulio hodari.
Woo! Amen. Yes.
Sema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kuna mtumishi mmoja akaenda kwenye familia mmoja, ni watumishi wa Mungu miaka mingi, hawana chochote. Wamefika pale jamaa hata maji ya kunywa, uje kufika nyumba kwa maji ya kunywa hamna. Yale ya 500 anasema hawana kukunulia. Mtumishi wa Bwana, Bwana atakusaidia tu. Wanapigaga makofi ujue kafeli mlokole hapo. Ukiona mlokole anapigaga makofi ujue ni kafeli hivyo. Haleluya. Yule mtumishi wa Mungu akaomba pale, akasikia akaonea huruma wale watu wanajua tangu miaka mingi. Amefanya nao huduma tangu miaka mingi. Akaomba sitting room, sebuleni.
Wameomba, wameomba. Baadaye ametaka kuondoka pale, wakaona hizi tairi zimebania, zimekaa upande kama kuna kitu kinapanda. Kuangalia pale wakafukua, walipofukua wakatoa jeneza. Limefukiwa sitting room. Vipi? Alijenga nyumba, mtu aliyemweka akae kwenye nyumba kabla hajahamia, akasema atakuwa kiingia wenyewe wafe nirudi tena kwenye nyumba. Habari ya asubuhi. Si ndio nyinyi mnajengaga nyumba mnachaga watu wakae kidogo kabla hujahamia. Unajua walifanya nini wale? Ah, ni walokole sana wale, hawajagusa kitu. Unajua nina mlinzi pale kwenye ile nyumba eh. Sasa wale wako tena utuweke sisi watu wa Tanga. Hapo kwenye hiyo nini, kwenye hiyo nyumba yako. Utashangaa pale kile kija watoto ni vifua viishi. Leo ukifika mtangaze Mungu wako.
Yes.
Sema kilichofukiwa lazima kiharibike.
Kilichofukiwa lazima kiharibike.
Kilichoharibika lazima kirejeshwe upya.
Amen.
Haleluya. Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Kuna vitu leo vitatoka kwenye mwili wako. Wao wamekuloga kwa siri sana, wakajua vitaonekana. Nasema leo vitatoka, hata kama vimewekwa kwa njia ya password ya kichawi. Iko password moja tu inaitwa Kristo Yesu, iliwekwa tangu kale ya misingi ya ulimwengu, na hiyo kila walichokufanyia kitaharibika leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema ameni mahali pale.
Amen.
Ongeza amina mahali pale. Unajua kuna mtu anaweza akakuloga alafu akasema hii haitaonekana. Itaonekana tu. Itaonekana tu. Ukijua Mungu wako, ubabe wa Mungu wako, hauwezi ukaanza kulalamika. Ni kumwambia Bwana jidhihirishe leo. Kama Elia akasema na ijulikane leo kama yuko Mungu katikati ya Israeli. Aliposema pale Biblia inasema ni moto ulishuka. Unajua kuna wakati mwingine maadui zako lazima uwadharau kwanza. Kama kuna kitu Elia alikifanya cha dharau ni kuambia mwageni maji. Mpambano unahusu moto. Mpambano unahusu nini?
Moto.
Moto. Lakini anasema chukueni mapipa manne, mwaga maji juu ya ile sadaka.
Yes.
Anawaambia na zile kuni na zenyewe zimwagieni, halafu na yale mawe na yenyewe mwagieni.
Maji. Maji.
Moto uliposhuka ulilamba sadaka, ukalamba kuni, ukalamba mawe, ukalamba mifereji.
Yes. Yes.
Watu wakasujudu wakasema Bwana ndiye Mungu.
Woo! Amen.
Hata wewe leo yeyote aliyekuloga. Hivi nikwambie, nahubiri hivi kuna mtu mwingine kama hayupo. Nasikitika. Nasikitika. Ulimwengu wa roho unashika mdomo unasema leo itakuwaje? Alafu na mtu kama lazima arejeshe. Zaburi ya 126 mstari wa kwanza anasema Bwana akarejesha mateka wa Israeli. Yaani kulikuwa na mateka wapi wa Israeli walichukuliwa, akawarejesha mateka wa Israeli. Hata wewe leo umechukuliwa. Unajua Mungu anapokufanya ni chombo chake. Elfu kwenu eti wanaandaa nao chombo. Wanaandaa mfuko wa uganga, wanaandaa mfuko wa uchawi, wanasema eti na kwenu na wewe eti ukishatoka kupaka makeup Dar es Salaam ukaague. Mimi naongea habari kubwa hapa, nitamani uniangalie sana ili leo tunapenda kupiga leo. Yaani Mungu amekuandaa kama chombo cha Bwana madhabahuni. Halafu babu yako, mzababu yako, mzababu yako naye ameandaa mfuko wa uganga. Wewe Dar es Salaam hapo unaweka nini lipstick, anasema baada ya muda tu arudi atumikie nini mifuko. Leo Bwana atarejesha mateka wa Israeli. Hata kama amekuteka kwa hila sana, leo lazima akuachie kwa jina la Yesu. Nasema hata kama amekuteka kwa hila sana, huwa akikuteka huwezi kujua kama unatekwa. Huwezi kujua ise. Unapelekwa ni kwamba kwa shangazi ambaye anakupenda sana. Alafu shangazi anakuambia unajua ni nini? Twende tukaangalie, wewe hujai kwenda kwenye makaburi ya kwetu. Hata hujui babu yako amezikwa wapi.
Alafu wewe kwa sababu umu azimo za kilokole unasema twende. Ukifika pale unaonyeshwa ile kaburi, unajua ni la babu yako, basi tamka tu maneno. Sema babu, nimekupenda sana lakini wewe Mungu amekupenda zaidi. Kaa vizuri babu yangu, mke wako nimekuja hapa leo kuangalia kaburi lako, kukuona. Alafu unachomoka pale. Ukitoka pale ukifika nyumbani umevamiwa na majini mahaba. Unashangaa usiku mwanaume anakuja afanya naye mapenzi, hujui nani ameingiaingiaje. Kuna mahali ulienda kwenye madhabahu ya giza, halafu wamekupeleka kwa hila. Lakini leo tutashusha mkono wa Bwana hapo ili wakuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema mkono wa Bwana lazima ushuke hapo ili wakuachie kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kila kilichoshika maisha yako.
Amen.
Haleluya. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema ameni kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema ameni kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema ameni kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema ameni kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema ameni kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema ameni kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kila aliyekuficha mahali anakuachia. Touch power. Kila aliyekuficha mahali, aliyekuweka kwenye mashamba ya giza, aliyekuweka kwenye mashamba ya makaburi ya familia, toka, achia kwa jina la Yesu. Toka uchawi wa ukoo. Kila aliyekuhamisha anakuachia, anakuachia, anakuachia sahihi. Moto unawaka, anakuachia. Nasema anakuachia kwa jina la Yesu. Touch. Uachiliwe sahihi. Amekuja nani huyu? Peke yake? Eh? Umekuja naye? Yesu useme sasa. Ana shida kubwa sana huyu binti. Ni mtu ambaye hayupo duniani hivi. Yuko mahali. Unaotaga uko wapi? Uko kijijini. Kila saa unatoka kijijini. Leo watakutoa kijijini wakulete mjini.
Amen.
Wa kijijini huwa wanaekaga nini hizo nini zinaitwaga hizo? Na hizi utabadilika kuanzia leo. Kijiji kitaungua moto, Bwana ataleta vita kule. Hautaota tena huko kijijini kuanzia leo.
Amen.
Sema amen katika jina la Yesu.
Amen.
Anasema yeye anaota huko kijijini. Nasema leo kila anayeota huko kijijini, leo nataka ndoto zibadilike. Amina yako haijatosha pale.
Amen.
Natamani nione mtu anaota ndoto watoto wake wote wamefanikiwa na wana kazi nzuri na wana biashara nzuri na wamekuja kumsalimia na amekaa nao na wameinuliwa watoto wake.
Amen. Yes.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hii biashara kuota ndoto sijui uko kijijini haiwezekani. Ndoto sijui unasoma haiwezekani. Tunazipinga leo hizo ndoto.
Amen.
Hazitakaa kwenye maisha yako tena.
Amen.
Ndoto ya kuiota shule uliyosoma msingi haikuhusu.
Yes.
Haituhusu hiyo, haikuhusu na wewe pia. Si tutaota leo tunaendesha magari ya kifahari. Tunaabudu kanisa la kifahari. Tunabarikiwa, tunaishi kwenye majumba ya kifahari.
Amen.
Sema amina mahali isikike kule mbali.
Amen.
Amen.
Sema amina mahali isikike kule mbali.
Amen.
Amen.
Hakuna kuota. Kuanzia leo ndoto ukiota, yani uko Dubai, Paris, London, New York.
Yeah.
Yes.
Umekosea sana huko Masaki. Hata makofi hujapiga, hujaelewa ninachokiongea mimi.
Oh.
Ulimwengu wa roho hapa unahangaika, unalia, unasema Mdoe unawahamisha. Nawahamisha watu wa Yesu lango uzima. Watokee Masaki kuja kanisani hapa. Nasema hakuna mawazo ya kuanza kwenda kuanza kununua kiwanja wapi Kisarawe.
Oh.
Tunabadilisha mindset.
Yes.
Viwanja tutanunulia Masaki, tutawaondoa wale wasioamini kule. Tutakaa sisi kwa jina la Yesu.
Yes.
Aliyenielewa na aseme ameni mahali.
Amen.
Haleluya.
Woo.
Yaani hapo una maono ya kujenga. Una maono ya kujenga, alafu unaanza kuwaza hivi hivi mbele ya Kisarawe kule kukoje? Pale pana polipoli pale watauzaje kiwanja? Umelogwa mwanangu. Haleluya. Kila asiyelogwa anakaa mjini. Oh, ongeza makofi tena.
Amen.
Usiwe kama Mdoe wa zamani. Nilikuwa rafiki yangu mmoja ananiambia, mtumishi, tuko hivi hatuna hata 100. Ananiambia mimi nitajenga Mbezi Beach. Sasa mimi ufahamu wangu namwangalia yule jamaa anasema wewe Mbezi Beach mchezo wewe. Simjibu, lakini nakaa tu ndani. Unajua tena walokole naona kama akachanganyikiwa. Anasema yani mimi nataka nikae hapa, maji ya bahari yanakuja hivi. Mimi nikakaa kimya. Siku zimeenda, mara jamaa ghafla namkuta kwa kweli anakaa Mbezi Beach. Nakwambia nyumbani kwake ukikaa hivi bahari unasikia kopo, maji yanakuja, Maji yanaenda kule. Jioni anasema kuna upepo. Siku akanikaribisha saa 12 jioni, alo. Ka upepo wako. Mimi ambaye sijachagua sasa nikajikuta niko Kibeberu. Niko zangu Kitunda wapi? Sema amina katika jina la Yesu. Bwana atarudisha mateka wa Israeli.
Yes.
Kila aliyekuiba amekupeleka mahali leo, mkono wa Bwana utakutoa huko, utakurudisha kwenye nyumba ya Bwana.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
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 Chagua sehemu nzuri. Shida yako unaanza kufikiria hela. Mimi nataka leo nianze kuona unachagua eneo zuri. Hii biashara kwanza kusema eti kule mbele ya Kisarawe, kule hata jina ukujui. Wanakuambia unajua ukifika pale Kisarawe unatembea hivi kama nusu saa. Kuna viwanja pale 500,000. Twende mpendwa, usiende. Kuanzia leo badilisha mindset yako. Tutakaa wanakokaa watu.
Yes.
Nasema tutakaa wanakokaa watu.
Amen.
Tutaishi wanakokaa watu.
Amen.
Hautakaa mahali ambapo hapana maduka ya supermarket. Pigia Yesu makofi, sema amina.
Amen.
Nikurejeshe.
Oh, unajua bwana, umoja, umoja. Yaani ukikaa huko unajuana na watu wote. Huko ninakokuambia mimi ni ukitoka kwako humjui hata nyumba ya pili, hujui nani. Wewe huyo. Mimi nimemwambia Mungu nitachunga kanisa si wangu lazima nikitokea mbali. Amina yako itoke kusema.
Amen.
Nitalichunga hizo natokea wapi? Mbali huko. Unakovuma upepo. Alafu nakuja tunaabudu hapa afu mbali.
Yes.
Kuna mtu kashachukia basi sasa ile nyumba yangu sasa pale Chamazi, Chamazi tutakuwa tumepangisha wasioijua kweli wakae hapo Chamazi. Sisi twende zetu wapi? Aliyenielewa nyoshe mkono juu. Aliyenielewa nyoshe mkono juu. Haleluya.
Amen.
Haleluya tena. Lazima tukakae mahali pa kuenjoy.
Amen.
Roho Mtakatifu ananihimiza kuna kitu kimoja. Kwenye ibada leo kuna watu hawa watatu. Hawana magari lakini hawa watu wanaota wanaendesha magari sana. Wako watatu. Hawana magari lakini ndoto zao Mungu anasema wanaota magari sana. Na Mungu ananiambia kwamba muujiza mkubwa unakuja kwenye maisha yao, watamiliki magari ya fahari.
Amen.
Amen.
Nasema hao watu sasa hivi unaona Mungu akienda kuwashushia mkono wa baraka juu yao.
Yes.
Amen.
Nasema hao watu wanaenda kushukiwa mkono wa baraka juu yao.
Yes.
Amen.
Nasema hiyo ndoto yako inaenda kutimia saa hii.
Amen.
Yes.
Nasema ndoto yako inaenda kutimia saa hii.
Amen.
Amen.
Nasema unaenda kufungua kioo na kukaa ndani ya AC.
Yes, Lord.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu ni mfalme na yeye amekufanya kuwa mfalme. Hakuna mfalme anayekaa porini, labda kwenye ufuko wa bahari. Haleluya. Kila mfalme anakaa pazuri. Ndio maana hata Adamu na Eva waliwaweka kwenye Eden, garden ya mana. Haleluya. Akaweka hapo. Na wewe leo hii mamizimu ya ukoo atakuachia tu. Wachawi wa familia watakuachia tu. Ghafla utashangaa tu umeng'aa. Ghafla utakushangaa tu pesa zipo. Ghafla utashangaa tu na Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Naona Mungu akiinua watu leo. Ibada ya leo tarehe 7 mwezi wa 6. Kuna watu Mungu anaenda kuwapa magari double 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 double.
I receive.
Amen.
Amen.
Na kazi yako ni kupokea, kusema tu amina, haikuhusu hela inatoka wapi.
Yes.
Bwana ataifungua mashariki, ataiambia ielekee kwako. Nasema Bwana ataifungua magharibi, ataambia ielekee kwako.
Yes.
Yes.
Bwana ataifungua kaskazini, ataambia ielekee kwako.
Yes.
Amen.
Bwana ataifungua kusini, ataiambia ielekee kwako.
Yes.
Yes.
Mungu anaenda kuachilia mema kwenye maisha yako.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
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 Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yeyote ambaye Mungu ameshamuotesha anaendesha gari, nakwambia unakuja very soon, utakuja unashangilia hapa.
Amen.
Amina.
Utakuja ushangilia very soon. Naona mkono wa Bwana ukikuletea hii gari. Alafu utashangaa imekuwa kwaje, ni vile Mungu tu ameamua kuachia hayo mema. Bakatabadias. Mungu kama ulivyoniambia kwenye usiku huu wa leo kwamba hao watu naenda kuwapa vitu vikubwa vya thamani, na tusema yakatimie kwenye maisha yao. Inua wamama wa Yesu Lango la Uzima Dar es Salaam. Inua mabilionea vijana wa dada, inua mabilionea. Inua wafanyabiashara wakubwa wa kimataifa katika kanisa hili.
Inua watu watakaotikisa Tanzania.
Amen.
Inua watu watakaokuwa tegemezi kwa serikali yetu ya Tanzania.
Amen.
Inua watu watakaojulikana Ikulu hata na Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu. Wainue hao watu wakatambulike kila mahali. Nasema aliyenielewa na aseme amina yenye nguvu mahali.
Amen.
Haleluya. Haleluya tena.
Amen.
Uko tayari kuomba?
Yes.
Uko tayari kuomba?
Amen.
Uko tayari kuomba?
Amen.
Mwambie jirani yako mateka wanarudi kanisani. Mwambie jirani yako mateka wanarudi hekaluni.
Mateka wanarudi hekaluni.
Kila aliyekuchukua mahali anarudi. Funga mlango, hakuna mtu kwenda kukojoa wala kwenda chooni. Tunataka tuombe wote hapa. Kuna vitu Mungu anaenda kuvifanya saa hii hapa. Haleluya. Kuna mzee mmoja yuko pale Makongo, anaenjoy sana mzee mmoja, nampenda sana mzee. Kila Jumapili yeye anavaa msuli tu. Ana vijana wanne na wadada hawa wawili. Kila Jumapili Jumapili ya mwisho wa mwezi wanakutana kwa baba yao. Wakutana pale wanakuja na migari ya ajabu wote. Alafu akifika pale huyu kaja na ng'ombe, huyu kaja na mbuzi, huyu kaja na nini, vinywaji vya kumwaga. Alafu mzee anasema umeona vijana wamekuja kunisalimia. Hiyo ndio inatakiwa ufanye hivyo. Ndio watoto wako wakapewe mema hayo. Nasema ndivyo watoto wako wakawe mema hayo. Ndivyo watoto wako wakawe mema, wakapate mema hayo. Wanapokuja kwako ujue majitu yamekuja kufanya nini? Kula mema. Haleluya, haleluya. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Uko tayari kuomba eh?
Amen.
Uko tayari kuomba?
Amen.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Naomba utumie nguvu ya maombi. Mungu atakusaidia, atakuinua mahali. Tumia nguvu ya sauti. Usiombe kama uko kichumbani. Usiombe kama umeolewa jana. Omba kama mtu ambaye unataka kutoka mahali. La kabasia. Omba kwa nguvu ya sauti kubwa. Biblia inasema Israeli wameshindwa kutoka haraka ni kwa sababu walikuwa hawajapiga kelele. Lakini siku wamepiga kelele, Biblia inasema Mungu akasema, Musa, nimesikia sauti ya kilio cha watu wangu. Kuna namna mahali mtu lazima umwambie aachie duka lako, aachie hoteli yako, aachie mgahawa wako, aachie watoto wako. Kuna namna unaweza kumwambia Mungu aachie mradi wangu huyu mtu, mradi wa ufugaji uachiliwe, mradi wa ufugaji uachiliwe, mradi wa duka langu uachiliwe. Are you ready?
Yes.
Sema ee Yesu.
Ee Yesu.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Niko mbele zako.
Niko mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Dhambi zangu zote nilizozifanya
Dhambi zangu
nilizozifanya kwa kuwaza
kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda.
na kwa kunena Na kwa kutenda.
Ee Yesu, usiku wa leo, mchana wa leo, nimekuja mimi kama Musa wa familia yangu,
Ee Yesu, usiku wa leo, mchana wa leo, nimekuja mimi kama Musa
wa familia
kama kuhani wa ukoo wangu, nimekuja mimi kama nguzo ya familia yangu, kama taa ya ukoo wangu.
kama kuhani ukoo wangu, nimekuja mimi kama nguzo ya familia yangu, kama taa ya ukoo wangu.
Ee Yesu, nitazame mimi kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya ukoo wangu.
Ee Yesu, nitazame mimi kwa ajili ya familia kwa ajili ya Kwa ajili ya ndugu
Nitazame mimi, niko mbele zako leo, kila aina ya uovu uliofanyika kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, mchana wa leo, ninaomba rehema, naomba msamaha, unisamehe mimi na ndugu zangu wote, kila aina ya madhabahu ya kichawi, ya kiganga, ya uovu iliyotengenezwa, iliyojengwa kwenye familia yangu, mchana wa leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Ee Yesu, hiyo madhabahu iliyokamata maisha yangu, naitangazia mchana wa leo ya kwamba mimi ni chombo cha Bwana, ya kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana.
Niko mbele zako leo. Kila aina ya uovu uliofanyika kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, mchana wa leo, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, unisamehe mimi ndugu zangu wote, kila aina ya madhabahu ya kichawi, ya kiganga, ya uovu iliyotengenezwa, iliyojengwa familia yangu, mchana wa leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Ee Yesu, hiyo madhabahu iliyokamata maisha yangu, naitangazia mchana wa leo kwamba mimi kwamba mimi mtumishi wa Bwana.
Ewe madhabahu, na kusemesha kwa mamlaka ya jina la Yesu, niachie, niachie kila madhabahu walioijenga wakuu wa familia kwenye mapori, kwenye bahari, kwenye maziwa makuu, kwenye mito, kwenye miti, kwenye milima,
Ewe madhabahu, kwa mamlaka jina la Yesu, niachie, niachie kila madhabahu walioijenga wakuu wa familia kwenye mapori, kwenye bahari, maziwa makuu, kwenye mito, kwenye miti, kwenye milima, kwenye kwenye mawe, hiyo madhabahu saa hii naipasua, naiharibu, naibomoa kila madhabahu, niachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Kila madhabahu iliyoshikilia afya yangu, Niachie.
kwenye mawe, hiyo madhabahu saa hii naipasua, naiharibu, naibomoa kila madhabahu, niachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila Madhabahu iliyoshikilia afya yangu, achia. Biashara yangu, achia.
Biashara yangu.
Achia.
Huduma yangu, achia.
Huduma yangu. Achia.
Ndoa yangu, achia.
Yangu. Achia.
Achia. Watoto wangu, achia.
Watoto wangu. Achia.
Kila ulichoshikilia cha kwangu leo unakiachia.
Kila ulichoshikilia cha kwangu leo nakiachia.
Mimi ni chombo cha Bwana.
Mimi ni chombo cha Bwana.
Umeshikilia huduma, umeshikilia kazi yangu, umeshikilia pesa zangu, umeshikilia magari yangu, umeshikilia nyumba yangu, umeshika afya yangu, chochote kile walichonilisha kwenye ndoto usiku wa manane,
Umeshikilia huduma. Umeshikilia kazi yangu. Umeshikilia pesa zangu. Umeshikilia magari yangu. Umeshikilia nyumba yangu. Umeshika afya yangu. Chochote kile walichonilisha kwenye ndoto
Usiku wa manane,
mchana wa leo, ninakiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, zile nyama zao, zile nyama zao, zile dawa zao, ile damu yao walionilisha usiku wa manane kwenye ndoto, leo wananiachia, Ninailaani kwa jina la Bwana majeshi, achia Kila kilichoko tumboni leo kinaungua kwa moto wa Bwana,
mchana wa leo, Nakiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, Zile nyama zao, zile dawa zao, zile damu yao walionilisha usiku wa manane, kwenye ndoto, leo wananiachia. Achia. Kila kilichoko tumboni leo kinaungua
Moto wa Bwana.
leo kinaungua Kila kilichoko tumboni leo kinaungua, Kinaachia maisha yangu, achia watoto wangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu, Achia kwa jina la Yesu.
Leo kinaungua. Kilichoko Leo kinaungua. Kinaachia maisha yangu. Achia watoto wangu. Achia biashara yangu. Achia kazi yangu. Achia Kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Bwana anaenda kurejesha mateka wa Israeli. Yes Lord, yes Lord. Funika macho yako mahali ulipo. Mungu anaenda kushusha mkono wake ulio hodari. Yes Lord. Ninaona watu, kitu cha ajabu hiki Roho Mtakatifu ananiambia hapa kwenye kanisa leo tuna watu 11. Hawa watu 11 wameolewa na wanaume wa kipepo wa kishetani, na hawa wanaume wa kishetani wamekuwa vita kwenye maisha ya ndoa. Ninaona sai mkono wa Bwana ukishuka kwa hao watu waliokaa mahali hapa. Ninaona hao wanaume waliokukamata kwenye ulimwengu wa roho, hao majini mahaba, hao wanaume wa kipepo walioshikilia nguvu yako ya mahusiano, walioshikilia ndoa yako, hao majini wa kiume waliosema hutakaa kwenye ndoa, waliosema hutakaa kwenye ndoa, waliosema unaachika. Fire Ghost. Yes. Yes, ninaona moto unapita. Moto unapita. Moto unapita. Kuna mtu anaungua pale. Kuna mtu anaungua, kuna mwanaume anayekutokea kwenye ndoto. Huyu amezuia nguvu ya wewe kukaa kwenye ndoa. Huyo mwanaume anakufa sahi. Anakufa sahi. Alikununulia nguo, alikununulia vazi. Huyo mwanaume anaungua sahi. Alishika vazi lako, alikununulia vazi huyo mwanaume, alileta nguo ukaivaa, inashika moto hiyo nguo, inashika moto kwa jina la Yesu. Yes. Yes, moto unawaka, moto unawaka. Ninaona nguo, alikuletea nguo ya ndani, alikuletea chupi, alileta nguo ya ndani akasema huyo ni mke wake. Moto unawaka saa hii kwenye nyama ya mwili wako, moto unawaka, wanaungua moto. Yule mwanaume aliyekutokea kwenye ndoto anaungua moto saa hii. Touch. Yes. Ninamwona mwanaume akiungua. Mwana mwanaume anayesema sitamwacha. Yes. Amekumezesha pesa ndani ya mwili wako. Amekumezesha pesa ndani ya mwili wako. Ni kama sarafu umewezeshwa ndani ya mwili wako. Ninaamuru saa hiyo sarafu ifyatuke. Ishike moto hiyo sarafu. Ifyatuke hiyo sarafu. Sarafu ya pesa ifyatuke ndani yako saa hii. Yes. Yes, kuna huyo mwanaume anayekutokea kwenye ndoto ameshika nguvu ya mahusiano yako. Amezuia usizae. Huyu mwanaume anatokea kwa sura tofauti tofauti kwenye ndoto usiku. Wakati mwingine unamuona ni kama ndugu yako wa karibu, wakati mwingine unaona ni kama giza. Ameshikilia nguvu yako, ameweka alama kwenye kiuno chako. Kwenye kiuno chako ameweka alama. Ameweka alama kwenye kiuno chako. Ameweka alama kama saini ya kipepo. Ninapoongea saini naita moto. Moto unawaka kwenye kiuno chako. Walioshikilia kiuno chako wanaungua saa hii. Ninaita moto. I call fire. Fire goes. Fire goes. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Moto unawaka, wanaachiwa waende wakaolewe.
Wanaachiwa waende wakaolewe, wanaachiwa wakaolewe, wanaachiwa wakaolewe. Ninaona yule anayegombana na mume wake anaachiwa saa hii. Ninaona ile vita iliyotoka kwenye nyumba yake anaachiwa saa hii. Ule mzimu joka unaungua, ule mzimu simba unaungua, unaokutokea kwenye ndoto. Touch. Mashemasi hangaikia, saidia watu wapeleke mbele. Namwona mwanaume mmoja anakuja kama nyoka kwenye ndoto. Funika macho, usihangaike na watu kama wewe sio shemasi. Mungu anaenda kufungua watu hapa. Mungu anaenda kufungua watu hapa. Mungu anaenda kufungua watu hapa. Ninamuona mtu mmoja usiku kuna nyoka anamuona kwenye ndoto. Yuko hapa huyo mtu. Amekuwa na mateso makubwa kwenye mahusiano. Usiku anamwona nyoka anapita kwenye tendegu la kitanda. Huyo nyoka linapoongea saa hii, anashika moto huyo nyoka. Anashika moto huyo nyoka saa hii. Anaungua kwenye mwili wake. Anaungua aliyekamata mahusiano yake. Toka, achia kwa moto. Kila aliyeshikilia nguvu yako na nyota yako anaiachia. Nasema anaiachia saa hii. Anaiachia. Wewe mwanaume uliyeshikilia nguvu yake huyu, kwa nini umemkamata huyu? Kwa nini umezuia nguvu yake ya mema? Kwa nini umezuia baraka zake huyu? Kwa nini hutaki akae na mume? Kwa nini unazuia hataki akae na mume? Ninakukamata sasa, inaita moto juu yako. Wewe mwanaume wa kipepo, toka mzimu wa kiume. Leo unaungua, unamwachia huyu, unamwachia uganga uliofanyika kwake. Ninapambana na huyo mganga wa kienyeji aliyemchukua nyota yake. Anaungua moto huyo mganga wa kienyeji sahi, aliyekamata asifanikiwe, mwenye nyota kubwa akavika nyota yake, aliyoizika kwenye makaburi, ile nyota inaungua moto sahi. Touch! Leo unamwachia huyo. Unamwachia. Kwa nini umeshika maisha yake? Kwa nini umeshika maisha yake huyo binti? Kwa nini umeshika maisha yake huyo binti? Kwa nini umeshika maisha yake huyo binti? Ninakuondoa wewe mchawi. Wewe mchawi wa familia uliyekuwa na vita na mama yake. Wewe ulikuwa na vita na mama yake, mchawi wa familia. Ukasema tutamkomesha huyu. Tutamkomesha, mwache. Kwa jina la Yesu. Wewe endelea tu. Hata kama ni mamako hata yuko safe. Katika jina la Yesu. Ninamfungua kutoka kwa yule mchawi wa familia aliyeshikilia nyota yake, aliyesema tutaona tahangaika Dar es Salaam huyu. Leo ninamfungua kutoka kwa mganga kienyeji aliyepelekewa jina lake huyu. Yule mganga wa kienyeji aliyeshikilia jina lake huyu, na pasua kila tunguli iliyomshikilia, tunguli ya familia, tunguli ya ukoo, tunguli ya ukoo, mnamwachia huyu, mnamwachia. Mungu amemfanya mtu mkubwa huyu, ni nguzo ya familia. Kwa nini mnamtesa? Ni nguzo ya familia. Kwa nini mnamshikilia? Hamtaki awe tajiri, hamtaki awe na pesa nyingi. Mmezuia akaunti zake, mmeweka madeni, leo yanaungua moto. Ninaona akaunti zake zinajaa pesa tena. Mlishikilia nguvu ya fedha zake. Mungu anajaza yale mabilioni mliozuia kwenye mikono yake. Bwana anajaza ule utajiri uliowekwa. Utaungua sana. Utaungua sana leo. Utaungua sana leo, utaungua sana leo. Leo utaungua sana. Moto unawaka. Moto unawaka, unaachana naye huyu. Kwa nini umezuia nyota yake? Kwa nini hutaki afanye biashara? Nyota yake na hela. Umempa mganga kienyeji. Naita moto sahi kwenye mkeka wa mganga kienyeji, kwenye ngozi ya mnyama. Moto unawaka sahi. Naita moto tena. Naita moto tena. I call fire from heaven. Touch! Touch, wewe mzimu wa familia. Touch, wewe mzimu wa familia. Wewe mzimu wa ukoo uliyeshika kijana huyu. Ninakunguza moto sahi. Ninaita moto wewe babu wa familia. Touch! Leo unakufa. Unamwachia kijana asome. Kwa nini mmemshikilia huyu hamtaki asome? Kwa nini mmeshikilia fahamu wake? Leo ninamtoa kwenye mizimu yenu. Namtoa kwenye mizimu yenu leo. Mnamwachia kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mnamwachia kwa moto wa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyeshikilia nguvu yako ya fedha anaachia baraka zako, nyota yako inaachiliwa sahihi kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Toka mauti. Toka mauti, toka kifo. Toka mauti ndani yake. Hautamshikilia tena huyo. Linaachilia nguvu ya uponyaji kwenye mwili wake. Kila aliyeshikilia mwili wake anauachia sahihi kwa mamlaka jina la Yesu. Natangaza uponyaji kwenye figo zake. Kuanzia sasa figo zipokee uzima. Receive healing in the mighty name of Jesus. Pokea uzima figo. Kila aina ya kiungo cha mwili kipokee uzima katika jina la Yesu. Push! Go. Madhabahu yote mnaoshindana na binti. Madhabahu yote mnaoshindana na binti. Madhabahu yote iliyoinuka kinyume. Nasema madhabahu ya familia iliyosema hata akafanikiwe. Toka, achia maisha yake. Achia haraka. Achia maisha yake. Wewe unayemtokea na vazi jeusi kwenye ndoto, leo unaungua, ninamtakasa huyu. Si mtarajiwa.
Ni bibi harusi mtarajiwa. Ninaita moto kwenye mwili wake. Naita moto kwenye mwili wake. Yeyote aliyeshikilia neema yake anamwachia. Ninaachilia nuru kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Pokea ukuu na heshima, pokea utajiri na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe vitu vikubwa vya thamani. The mighty name of JesusChrist. Touch, touch, touch. Kila aina ya mzimu unakuachia. Mzimu wa Mara unakuachia. Mzimu wa Mara, Bwana anashusha mkono pale Mara, pale Musoma, anashusha mkono. Kila mzimu unaoshikana na wewe, unaokuinua vita ofisini kwako, ule mzimu unaoleta vita ofisini kwako, unaungua moto sahi, unaungua moto sahi, unaungua moto sahi, unaungua moto sahi. Touch! Kila mzimu unaokuja ofisini, yes, unaofanya vita na wewe ofisini kwako, ule mzimu unaokuja kwa sura ya wafanyakazi wengine, ule mzimu unaungua moto sahi, unaungua moto sahi. Ninaachilia nuru kwenye paji lako la uso, naachilia uweza wa Bwana kwenye paji lako la uso. Kila aliyesema hatafanikiwa Beatrice, naachilia moto kwenye paji lako la uso. Atakaye kuangalia akaanguke, akapigwa na radi ya Bwana. Jina la Yesu, Jesus mighty name. Moto wa Bwana, moto wa Bwana ninakamata leo kila ufalme, ufalme unaomfanyia kanisani, unaomfuata kazini, unaomfuata ofisini kwake, ule ufalme unaachia nguvu ya baraka. Wewe uliozuia mema yake, unaungua moto kwa jina la Yesu. Wewe uliyemshikilia huyo ukamweka polini kule Mara, usiyetaka awe wa kimataifa, touch Jesus mighty name, unakufa. Namuona mamba, mamba, crocodile, crocodile. I command you the mighty name of Jesus. Yes, namuona mamba aliyekutokea kwenye ndoto. Ninamwona mamba aliyeshikilia nguvu ya watoto wako. Namuona mamba akiungua. Namuona mamba akiachia watoto wako sahi, anaungua kwa moto. Kila mamba aliyeletwa na wachawi wa familia, toka, achia kwa jina la Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Mawe yanapasuka, mnamwachia huyu binti mwenye nyota kubwa ya utumishi, chombo cha Bwana, chombo cha Bwana. Mungu anaenda kumtengeneza sahihi, anamtengeneza kwa ukubwa huyu. Mungu anaenda kumtengeneza kwa ukubwa huyu. Ninaita moto, ninaita moto kwenye mwili wake. Mmemzuia huyu, hamtaki aolewe, hamtaki awe kanisani. Mnasema kule kwa Mdoe anaenda kufanya nini? Leo ninamtoa kwenye mawe ya familia, kwenye mawe ya ukoo, namtoa sahihi. Namtoa kwenye mawe ya ukoo yaliyoshikilia jina lake, yaliyoshikilia nyota yake. Mawe ya ukoo yanamwachia sahihi. Yale mawe ya familia, mawe ya matambiko yanamwachia sahihi. Pause. Mawe yanapasuka, mawe yanapasuka. Hakuna jiwe litakayosalia juu ya jiwe kula pembeni ambalo halitabomoshwa. Touch. Touch power, mighty name of Jesus. Touch power, mighty name of Jesus. Kila aliyezuia baraka zako, ninaona watu wawili wanashindana na wewe kwenye maisha yako, ninawasukumia mbali sahihi. Yes, Mungu anaenda kukupa vitu vikubwa vya thamani. Kuanzia mwakani utakuwa mtu mkubwa sana. 2027 naona neema ya nuru inakuja juu yako. Mungu atakuinulia matajiri wakubwa, atafanya nawe biashara. Ninashindana sasa na kila mtu anayefanya vita na wewe kwenye familia yenu. Ninaona watu waliokuwa na visasi na baba yako wakienda kushindwa sahihi. Ninaachilia nuru juu ya maisha yako. Toka adui, achia. Wewe uliyeua akaunti zake, ulisababisha akaunti zake zifungwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia neema juu yake kuanzia sasa, inatangaza ukuu wa maisha yake, akainuliwe na kustawi kila mahali katika jina la Yesu. Touch Jesus mighty name. Toka, achia chombo cha Bwana kwenye hiyo familia. Kwenye hiyo familia mmepewa huyu tu, mmepewa huyu tu, kwamba huyu ni chombo cha Bwana. Mmepewa huyu tu kama nabii kwenye hiyo familia, mmepewa huyu tu. Kwa nini mnamsumbua? Kwa nini mnaharibu watoto wake? Kwenye hiyo familia mmepewa huyu tu, mmepewa huyu tu. Mungu alimweka huyu kama nabii kwenye hiyo familia kwa ajili ya kuinua watu. Mmekamata mikono yake ili haribu vitu. Leo ninaita moto kwenye mikono yake, ninafungua mikono yake, ninaita neema kwenye mikono yake, naachilia neema kwenye mikono yake. Kila mzimu ulioshikilia mikono yake. Yes, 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 Mungu anaifungua mikono, anaifungua mikono, anaenda kuwa bilionea huyu.
Anaenda kuwa bilionea, yes. Anaenda kuwa bilionea, yes. Mungu anafungua njia ya biashara. Biashara kubwa zinafunguliwa, zinafunguliwa biashara kubwa. Anaenda kuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Ninaona ile hamu ya kwenda China. Ninaona uchawi ukitapikwa. Uchawi unatapikwa uliko tumboni mwake. Kila uchawi unatapikwa. Kila makufuli yanatapikwa. Makufuli yanatapikwa kwenye uso wake. Makufuli yanatapikwa, yanatapikwa makufuli mliomwekea tumboni. Ninayaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila makufuli yanatapikwa. Peace. Mikono inafunguliwa, inafunguliwa. Amekuwa akihesabu pesa kwenye ndoto huyu binti. Amekuwa akihesabu pesa. Wewe umefunga mwili wake ili usibarikiwe. Hamtaki akae na mwanaume. Mnamtokea kila saa, mnamletea hasira. Leo mmeungua moto. Ninakamata wale chui wa familia waliokamata maisha yake. Ule mzimu chui uliokamata maisha yake, ule mzimu chui, mzimu chui ulioachiliwa na baba yake, ulioachiliwa na watu wa familia, ulioshindana na maisha yake. Touch! Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu natamka ukuu. Kaa nyuma yake haraka, unashangaa nini? Jina la Yesu. Taka jina la Yesu. Naona mbuga zikiungua moto. Naona mbuga zikiungua moto. Naona misitu mikubwa ikiwaka moto. Wanamtoa mtu aliye chombo cha Bwana. Wanamtoa mwinjilisti wa kimataifa aliyewekwa chini ya misitu, aliyewekwa kwenye mapori makubwa, aliyewekwa na babu yake. Touch! Mnamwachia huyo. Ni bilionea wa familia. Mmemshikilia nyie. Nyie mmemshikilia yote, leo mnamwachia. Natamka ukuu kwenye maisha yake. Natamka mema na wakamata wazigua wote waliomweka mbugani, wanaomlisha tulele, waliompaka tulele kwenye miguu yake. Juzi walimpaka tulele kwenye miguu akateleza. Ninaita moto kwenye mguu. Ninaongea na ule mzimu, mchawi wa familia aliyesema anakaa kwa nini kwa mchungaji? Tumvunje miguu aondoke. Ninaachilia moto kwenye mguu wake, ule mguu ulioumbia wale wachawi walioweka uchawi kwenye mguu wake. Touch! Leo mnamwachia. Mnamwachia, mbuga zinaungua moto. Mbuga zinaungua moto kwa jina la Yesu. Mbuga zinaungua moto kwa damu ya Yesu. Wewe ambaye sijakuombea uje madhabahuni haraka. Nikuombea haraka haraka. Haleluya. Njoo madhabahuni haraka. Sogeni naye mbele kule. Hapo hapo. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninasifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu, mikono yangu,
Mikono yangu
hey,
nainua juu,
mikono yangu,
mikono yangu
mikono yangu
nainua juu,
ninakusifu,
ninakusifu na kushukuru.
hey, nakuinulia
Mikono yangu
neema ya Mungu,
neema ya Mungu
neema ya Mungu
ni kubwa mno,
neema ya Mungu
inauisha
nauisha
moyo wangu,
ninakusifu,
ninakusifu na kushukuru.
hey, nakuinulia
Mikono yangu
mikono yangu,
mikono yangu
mikono yangu,
nainua juu,
mikono yangu,
mikono yangu
mikono yangu
nainua juu,
ninakusifu,
ninakusifu na kushukuru.
hey, Touch! Achia haraka.
Nakuinulia mikono yangu
Neema,
Neema ya Mungu,
hey,
moyo wangu
ninakusifu,
ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu
oh, oh, sema neema,
neema ya Mungu,
neema ya Mungu
ni kubwa mno,
neema ya Mungu
inauisha
nauisha,
moyo wangu,
ninakusifu,
ninakusifu na kushukuru.
Na
Kuinulia mikono yangu juu.
Kila damu inayokutafuta kwenye madhabahu ya Baba, kila matamshi yaliyotamkwa bahu ya baba yako, nimeshika mkono huu wenye pete na agano la ndoa, kila visasi vilivyowekwa kwenye ndoa yako, Jesus, Jesus, Jesus. Yes. Nyoka wakubwa wanakuachia, au nyoka wawili wanaokufuata kila usiku wanakuachia. Nguvu ya Lucifer inaondoka kwenye mwili wako sahi. Ninalaani maneno aliyotamka kwenye ndoa yako. Nalaani maneno aliyotamkwa na baba mkubwa na shangazi, na yalaani kwa kinywa cha kikuhani, na yalaani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Jesus. Shiabo, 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 Elohim Adonai Shama, Shama, Elohim Oh, Shama, Shama, Elohim, Elohim, Shama, Elohim, Shama, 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 Oh Shama, Shama, Elohim, Toka ndani yake, kufa haraka. Toka, kufa ndani yake haraka. Toka, kufa ndani yake haraka. Wewe uliyekamata, kwa nini umemweka polini huyu? Kwa nini umemweka polini huyu? Toka! Leo unakufa wote. Unakufa wewe. Unakufa. Kwa nini umemweka polini?
Vunja kila maagano na yaharibu kila maagano, kila kilichofanyikwa kama saini kwenye mwili wake na kiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichofanyika kama saini kwenye jina lake, kwenye damu yake, saini yote iliyofanyika kipepo, saini ya kuzimu iliyofanyika kwenye maisha yake, ikawekwa mahali kwenye madhabahu ya giza, saini inapoongea moto unawaka, hiyo saini inaungua. Saini ya 666, saini ya devorshiper, saini ya kichwa cha nyoka mkubwa, saini ya makabati ya kuzimu yaliyochorwa nembo za nanga, ninaachilia moto kwenye hizo saini. Ninaharibu kila ishara ya uovu kwenye maisha ya binti huyu. Natangaza ukuu kwenye familia yake, ukuu kwenye utumishi wake, tangaza neema kwenye akili zake na ufahamu wake, natangaza baraka kwenye maisha yake. Rehema ya daima ni dawa yake je. Tabibu, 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 na rehema, rehema ni dawa yake je. Imbeni sifa. Chombo cha Bwana kinatoka. Chombo cha Bwana kinatoka kwenye makaburi ya babu yake. Mungu anaenda kumfukua kwenye makaburi ya babu yake. Yes, anafunguliwa nabii aliyefungwa ufahamu wa kusoma neno. Anafunguliwa nabii. Yes, Mungu anafungua tena. Toka ndani ya makaburi ya babu yako. Achiliwa haraka, achiliwa haraka, achiliwa haraka, achiliwa haraka. Ule mzimu wa babu unaungua moto sasa. Ule mzimu wa babu unaungua moto, unamwachia mtumishi wa familia. Unamwachia mchungaji wa familia aliyeitwa kwa jina la Bwana kwenye familia. Bwana anamwachilia tena.
Jina lake
Watufai wala hatu ila yeye. Mikono yake inaenda kuvishwa pete. Anaenda kuolewa kanisani huyu. Anaenda kuolewa kanisani huyu na ndoa. Yes. Kidogo waimbaji. Kuna mtu anapigwa hapa, babu yake na huyu hataki awe mtumishi huyu binti. Hataki huyu binti awe mchungaji, na Mungu amemchagua kama chombo chake. Na amekuwa akimtokea kwenye ndoto usiku, anafanya naye mapenzi. Yule babu, ninakutangazia kwamba huyu anaenda kuolewa madhabahuni hapa kwa James Mdoe. Anaolewa hapa madhabahuni. We babu, nguvu zako zote zimeisha. Uwezo wako tena hauwezi. Natoa hiki ni chombo cha Bwana. Nasema hiki ni chombo cha Bwana ulichokifukia kwenye kaburi lako. Namtoa toka kule kuzimu ulikomweka. Namtoa chini ya makaburi ya ukoo. Namtoa uliyemweka kaburi ukamfukia na vifusi vingi. Ninamchomoa sahihi. Ninamchomoa sahihi. Yesu ni greda. Yesu ni greda. Anatolewa kwenye vifusi vya makaburi ya ukoo. Anatolewa sahihi. Anatolewa aliyebarikiwa. Anatolewa aliyeinuliwa. Anatolewa aliyepakwa mafuta kama kiongozi wa familia. Anatolewa babu anaungua moto. Touch. Leo Toka nabii, nabii mke. Yes. Nasemaga kwenu hakuna wachungaji, huyu ndio wa kwanza. Na huyu ndiye atainua wachungaji wengi kwenye hiyo familia. Yes. Atasababisha wengi waokoke huyu. Wengi wataokoka kupitia huyu. Yes. Ninaona babu akiungua moto. Ninaharibu mwili wa babu sahihi. Naachilia miiba kwenye mwili wa babu sahihi. Babu unaungua moto, huyu sio mke wako. Huyu anaenda kuolewa Yesu wangu la uzima. Huyu anaenda kuolewa Yesu wangu la uzima hapa madhabahuni. Nimeshikilia kidole cha agano ya ndoa sahihi. Ninakivika kidole mamlaka ya ndoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyeshikilia nguvu yake ya ndoa anamwachia kule kuzimu sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Jesus mighty name. Kila aliyekushikilia kama chombo cha Bwana, mkono wa Bwana uwe juu yake sahihi. Yeyote anayekushikilia kama chombo cha Bwana, mkono wa Bwana uwe juu yake sahihi. Yeyote anayekushikilia kwenye fika za familia, ninaona vikao vya familia vinasema huyo, huyo, huyo tumshike, tumshike asije akaolewa kwenye ndoa ya Kikristo. Tumshike. Ninaona wakuu wa familia wakilia machozi, wanamwachia mwinjilisti wa kimataifa aliyeshikiliwa chombo cha Bwana kinachotumiwa na shetani kuzimu. Shetani unachokitumia chombo hiki nakupokonya sahihi. Ninaushusha mkono wa Bwana juu yake sahihi. Wewe uliyemshikilia kwenye mapoli, uliyemshikilia wewe, umemwekea alama nyingi kwenye macho yake, kwenye ulimi wake, kwenye midomo yake, umeweka alama nyingi za kipepo. Leo zinatolewa hizo alama, nazitoa hizo alama, nazitoa hizo alama, nazitoa hizo alama mlizomwekea. Hamtaki ahubiri, hamtaki aimbe kwaya, hamtaki asali Yesu wangu la uzima. Moto unawaka sahihi, moto unawaka. Mnamwachia huyo, mnamwachia, ndio mnamwachia huyu. Ni mtumishi hapa Yesu wangu la uzima, ni mwimbaji wa kwaya Sinai, halafu anatumika kama mwinjilisti kwa Mdoe, anafanya kazi. Miti inaungua yote mliomfunga, mlimfunga mkamweka alama, hamtaki awe mwinjilisti, mkasababisha hamtaki asali Yesu langu la uzima. Mnamtokea kwenye ndoto, kwenye fahamu zake mnamtokea, kwenye fikra zake mnamtokea, mnamwambia kimbia kanisa, unamwambia ondoka kanisani. Holy Ghost, Holy Ghost, na waua wote leo, na wakamata wote leo. Touch. Kwa nini unamzuia sio mchungaji huyu? Naongea na wewe mkuu wa familia. Kwa nini utakiwa mwinjilisti huyu? Wakati huyu anataka kajenge kanisa pale kwao. Kule kijijini alikozaliwa anataka kajenge kanisa. Nyie mmemshikilia mtaki ajenge kanisa. Leo ninaita pesa kwenye mikono yake. Naita pesa kajenge kanisa. Naita pesa kajenge kanisa. Naita pesa kwenye mikono yake akajenge kanisa. Ninaita pesa kajenge kanisa. Ninaita pesa kwenye mikono yake. Pesa kwenye mikono yake, ndio, ndio zinajaa, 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 ndio zinajaa, zinajaa kwenye mikono yake. Pigwa! Potea tawala nani? Potea tawala nani? Ni nani? Ndiye Mungu Mwenyezi, ndiye Mungu Mwenyezi. Muumba mbingu na nchi, muumba mbingu na nchi na nyota, vyote ni mali yake, vyote ni mali yake. Kwa nini unafanya naye matendo ndoa kwenye ndoto? We mganga, nakuuliza we mganga kienyeji, kwa nini unamwingilia usiku akiwa amelala huyo? Naongea na wewe mganga kienyeji, wewe. Wewe mganga kienyeji, kwa nini unamwingilia akiwa amelala huyo? Kwa nini umeweka alama sehemu zake za siri? Umeweka alama kama madhabahu yako. Ninaita moto sehemu za siri sahi. Naita moto sehemu za siri sahi. Naita moto kila mahali ulipoweka madhabahu. Ulipoweka alama ya kichawi inaungua moto. Wale majini mahaba wanaungua moto. Waliotoka baharini, waliotoka ziwani, waliotoka kwenye mito. Touch! Wombile tata, wombile tata yawe, wombile tata, wombile, wombile tata,
Wombile tata, wombile tata, wombile tata, wombile tata, wombile tata, wombile tata, wombile tata, wombile tata, wombile tata, wombile tata, wombile tata, Wombile
tata, tata yawe, wombile, wombile tata we, wombile tata we, wombile tata we, tata yawe, wombile, wombile tata we, oh tata wane, wombile, wombile tata we, tata yawe, tata Yawe, wombile tata we,
Wombile tata, wombile tata Yawe, wombile tata, wombile tata, wombile tata, wombile tata Yawe, wombile tata, wombile
tata we, Tata Yawe, tata we, oh tata Yawe, Yawe, Tata Yawe, Yawe, oh tata Yawe.
wombile tata, wombile tata Yawe, wombile
Pash! Kila mzimu uliyeshikilia nguvu yake ya elimu, uliyeshikilia usichana wake, kila uchawi uliyoshikilia usichana wake, toka, achia maisha yake, achia haraka. Wewe babu unayemtokea kwenye ndoto, wewe babu unayesema damu yako ipotei, leo ninaita moto kwenye damu yake, ninaita moto na kukamata wewe mchawi wa familia, leo unaungua, unaachia maisha yake, toka, achia kwa moto. Mwambie Yesu, mwambie Yesu Yawe, mwambie Yesu, mwambie we, mwambie Yesu we, mwambie Yesu we, Yesu we, mwambie Yesu we, hey, Yesu wangu we, mwambie Yesu we, Yawe, mwambie Yesu we, oh Yesu wangu we, mwambie Yesu, Yesu we, mwambie Yesu.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, Yawe, mwambie Yesu, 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 Yawe, mwambie Yesu. Karibu Gilgal TV, chombo cha Injili kiliko chini ya huduma ya kanisa la Yesu ni lango la uzima, kikiongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop James Mdoe. Hapa utapata mafundisho ya uhakika ya neno la Mungu yatakayojenga maisha yako ya kiroho, kukuinua katika imani na kukusaidia kutembea katika kusudi la Mungu kwa ushindi.
Pash! Umeungua sana.
Ili unahitaji uponyaji wa nafsi, roho na kurejeshwa katika uwepo wa Mungu. Usikose kufuatilia Gilgal TV kila siku kwa mafundisho yenye nguvu, ushuhuda wa matendo ya Mungu na ujumbe wa matumaini kwa watu wa kila kizazi.
Gilgal TV,
Gilgal TV,
tukikuleta karibu
kuleta karibu na Mungu
kupitia neno la kweli chini
neno la kweli chini
ya huduma ya kanisa la Yesu
Yesu ni lango la uzima,
na mtumishi wa Mungu
Misho ni lango la uzima.
Bishop James Mdoe.
Utapata mafundisho ya uhakika ya neno la Mungu yatakayojenga maisha yako ya kiroho,
Hiyo mnamwachia huyu ni mtumishi hapa Yesu wangu la uzima, ni mwimbaji wa kwaya Sinai, halafu anatumika kama mwinjilisti kwa Mdoe, anafanya kazi. Miti inaungua yote mliomfunga, mlimfunga mkamweka
Tukikuleta